Simu inalia ni ya nini sasa hii simu na inalia hapa? Hii simu inalia. Mimi naenda tuition, naenda kufundisha watoto saa hii. Nashikia mtu ananipigia simu, ananipigia simu. Ananiuliza swali mingi. Hebu acha nishike hiyo simu yake. Niko na simu mbili bwana. Halo? Eh. Simu ni ya nini? What do you want? Sasa wewe mshashi, wewe unanipigia simu and watoto walishafunga shule kitambo, wiki moja nyuma huko. Mimi saa hii naenda tuition, naenda kufundisha watoto. Wako hataki kukuja tuition na wewe unanipigia simu. Eh? Sasa hiyo simu. Eh? Ndio nakwambia mambo ya pesa ya school fee ya watoto, hiyo pigia sisi second term, sisa hii. Eh, second term. Mimi saa hii naenda kufundisha watoto tuition. Kama wako hakuji, wewe unauliza pesa yenye ulilipa excess, ulipewa risiti. Eh. Hakuna story kama hiyo. You should not ask me such question because I'm busy going to teach student. This one now is part-time job. You should not asking me like that. How are you asking me like that? Eh. Asking too much. Case which I don't know, I'm not the secretary. No. Right now I'm busy. I'm going to teach student. Even if you see me how I'm appearing, niko juu ya baiskeli yangu, mimi naenda kufundisha watoto saa hii shule. Eh. Eh. Hao walimu wananisumbua na simu. Eh? Wananisumbua na simu. Na mimi naenda kufundisha nini, hao washashi. Wanasumbua wa mwalimu na simu. Mimi naenda kufundisha watoto saa hii. Tuition, naenda kutafuta pesa ya tuition ya corruption. Eh, pesa ya corruption mimi naenda kudinisha hii. Simu wananipigia mingi mpaka zingine mimi nitaepaepa simu zingine. Simu zingine sasa mimi nitakuja nikiepaepa sasa. Kama mimi nimefundisha karibu miaka saa hii miaka 30. Eh, miaka 30. Na bado naendesha baiskeli. Mimi ni mwalimu wa primary. Eh, bado nakufa kwa baiskeli. Eh, I'm going to die in bicycle. Managing to buy vehicle I cannot buy. And they are calling me, calling me, asking me for their money if they paid excess. Kwani they are not being given receipts? Eh? They are not being given receipts. Our shashi, they don't follow the constitution of the country. Constitution ya Kenya ili change 2010. Kenya ili change 2010. Right now, they should not ask me those things. They should follow sheria. If uko na shikanduli yoyote na shule, you go and do follow up with the secretaries in schools. You don't call the teachers while they have closed schools. You are asking them for money as if they hate your money. Eh? Eh? No, that one I cannot accept. Caption mimi yote. That one cannot accept that one. Watoto sahi wako busy wanaenda tuition. Huyu mshashi ananipigia simu bwana. Ananiuliza, kwani ananiuliza? Mimi siwezi jua. Aenda tafute secretary. Mimi nimefundisha miaka 30. Amisha hii niko na baiskeli tu bado ndio mimi niko juu yake. Bado mimi nadandia juu ya baiskeli. Eh? Nadandia tu bado juu ya baiskeli. Eh? Mimi kama mshashi bado nadandia juu ya baiskeli. Miaka ni 30. Miaka ni 30.
Nadandia tu juu ya baiskeli ndio mimi nadandia. Eh? Dandianga juu ya baiskeli. Wananiulisha swali gani hizo? Eh? Hizo ni swali gani wananiulisha? Hawa shashi sijui wanakuanga aje. Eh? Hawa shashi wanakuanga. Ni kama shahidi nimekasirika sana, nataka kupiga merry go round. Merry go round. Merry go round ndio shahidi sasa mimi nataka kupiga merry go round. Ukashirika sana. Hata nimeboeka sasa, siwezi enda tuition sahi. Siwezi enda tuition. Naenda tuition nani? Eh? Naenda tuition nani? Eh? Naenda tuition nani? Kaniweka hata nitaanguka chini. Eh? Wazazi wengine wako na upumbavu, ujinga mingi sana. Yaani wamechafua roho. Wamechafua roho yangu sasa sahi. Siwezi enda tuition. Wamechafua roho yangu. Hadi breakfast ile yenye nilichukua asubuhi na satapika. Asking me about the balances as if it's not being given receipts in school. Because I'm the head teacher of the school. Head teacher who is tampering with bicycles. Eh? I'm tampering with bicycles. I'm admiring to buy even a Peugeot and I cannot afford buying a Peugeot. Eh? Some washashi sijui wanakaa aje. They should advise us, help us to know how we can get a lot of money from them when we unganisha with this one for government. We go and buy vehicles. I'm going to die in bicycle. Very, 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 very bad. Very, very, very bad. Nitatandika mtoto wake, huyo mtoto nitatandika wakifungua shule. Nitatandika. Nitamwekea kiboko kwa matako yake. Matako nitamwekelea kiboko. Mimi nitatandika yeye, huyo kijana yake nitamtandika. Wacha kwanza mimi ni nini nipoeshe poeshe kwanza na baiskeli. Nitatandika yeye, nitatandika huyo mtoto. Huyo mtoto nitatandika. Nitatandika.
12 minutes.
Mimi nitatandika yeye. Mimi nitatandika yeye.
What? Uangalia hapo.
Yaani hata mimi nilikuwa naenda kufundisha watoto sasa. Vitu nilikuwa naenda kufundisha watoto wenye nishashaona.
Ikifika hapo ndo ndo tunatoa.
Washashi wengine sijui wanakaa. Utapata hata yeye hakusoma. Pumbafu. Ananiulisha 50 bob. Balance ya 50 bob. Ananiulisha. Ananiulisha mimi balance ya 50 bob mimi. Huyo mtoto nitatandika na nifukushe kwa hiyo shule. Mimi Mwalimu Mohamed, hizi tabia zangu ndio zilinitoa Mombasa. Hizi tabia hizi zangu ndio nilinitoa Mombasa, ikanileta huku Nairobi. Natandika. Tatandika huyo kijana proper. Tandika. Imefika dakika ngapi? Tandika huyo kijana proper.
8.
Wacha ifike 10. Tandika proper.
Ifike
12.
Daddy. Naitwa.
Nani? Tandika kuu vibaya sana. Eh? Nitatandika vibaya sana. Ujinga na upushi ni kitu mbaya, haifai kukua. Ujinga na upushi, ujinga na upushi ni kitu mbaya sana. Kama mimi, si mnaona tu, hata nyinyi mnaona na mimi nakufa kwa baiskeli. Kufa kwa baiskeli, kwa kufa juu ya chuma. Chuma inanikula matako, matako imeisha. Ananiulisha 50 bob, ni kama nimekula 50 bob yake. Eh? Ananiulisha 50 bob. Nimekasirika sana na watu wengine. Acha nifanye exercise. Exercise also is part of life. Exercise also is part of life. Ualimu sahi sasa haina pesa sasa. Labda huko kwa doctors, doctors. Huko ma doctors, doctors huko kuna pesa. Huko ma doctors, doctors huko. Hii labda huko kuna pesa. Nafika dakika ngapi?
9. 9.
9. Nataka hata ning'oe meno yangu chini. Ning'oe meno yangu chini. Huyo ni upushi.
Upushi hali ya juu sana.
Nafika 10. Nafika 10.
Yonga.